Sasa hivi ambalo ni jioni ulikuwa ni mkutano wa hadhara kuendelea kuwashukuru wananchi kwa imani yao ambao wanaendelea kuionyesha kwa Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini la pili ilikuwa ni zoezi hili ambalo nimelifanya kwa ajili ya kuwapa majiko 200 wajasiriamali nusu kwa nusu, yani 100 kwa 100, majiko 100 viongozi mbalimbali wa chama, lakini majiko 100 ya gesi kwa ajili ya wajasiriamali. Kila kata wajasiriamali watatu watatu kwenye kata 29. Kwa hiyo hili ndio lilikuwa la jioni ambalo nalo tumeweza kulihitimisha.
Maendeleo tulioshirikiana nayo kuhusu mtaa wa Ikindwa kwenye mfuko wa jimbo ameahidi kulipa shilingi milioni 15 za kuhusu kuchonga barabara, kwa sababu mtaa wa Ikindwa hauna barabara kabisa, ni kwa sababu ni mtaa mpya. Na bado hapo hapo kwa kutoa majiko kwa wajasiriamali wa mantilie na viongozi wa chama, katibu mwenezi, mwenyekiti wa chama wa kata na katibu wa chama kata 29 wote walikusanyika hapo, wakaja kuna kuchukua majiko hayo. Kwa hilo namshukuru Rais Mama Samia kwa ushirikiano hususan mkoa wetu wa Tabora. Kwa kweli ametoa fedha nyingi sana kuhusu miradi hapa mkoani Tabora.
Mbunge wetu huyu ameweza kuongea bungeni kule kwa Mheshimiwa Rais kutokaisha wananchi wake. Tumeweza kupata magari kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, magari mawili, gari moja la ambulance ya kisasa pamoja na gari la utawala katika hospitali yetu ya rufaa ya Kitete. Kwa hiyo namna gani mbunge anatuwakilisha vyema wananchi wa kata ya Tabora. Kwa hiyo tunabudi kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya wananchi wa Tabora mjini.
Ujio wa majiko haya yani hatuta uharibifu wa mazingira kwa maana ya kukata miti utapungua, uharibifu wa miti ambayo wananchi wengi wanatumia mkaa na wanakata miti mingi.
Tulikuwa na hali ya kuharibu miti, lakini sasa hivi amesababisha mazingira yatakaa vizuri kwa majiko haya ya gesi ambayo yametoa kata 29. Kwa kweli tunampa big up sana mbunge wetu.